Ni altari inayokadiriwa kuwepo kwa karne moja na ilitumiwa katika misa ya kutawazwa kwa mwenda zake mtawa Irene Stephanie Nyaatha mjini Nyeri miezi 5 iliyopita kuwa mama mwenye heri.
The liturgy committee identified the altar at Mathari Church to be transported to Nairobi for use during the Papal Mass at the University of Nairobi grounds on the 26th day of November in the year of our Lord 2015. I kindly request you to release the altar to the bearer of this letter in order to facilitate the liturgy team with the preparations at the University of Nairobi grounds.
Baraza la Maaskofu wa Kanisa Katoliki lilijitwika jukumu la kuisafirisha hadi jijini Nairobi kwa hisani ya Wakatoliki kutoka kaunti ya Nyandarua.
And now it is going to be used by the Pope. So you see, we are really very happy, very, very happy. And I hope that it's going to be a great blessing for us to remember Sister Irene Nyaatha. She was given that name Nyaatha, which means the merciful one. That we also as Christians, we show that mercy and love to our fellow Christians.
This is a time for the country to stand together and become one. And we hope that when this head of the Catholic Church comes, who is a successor of St. Peter, that this will unite this country.
Jijini Nairobi, matayarisho katika uwanja wa Chuo Kikuu cha Nairobi yanaingia dakika za lala salama. Kilichosalia katika jumba hili maalum kulingana na waandalizi ni upekuzi wa kiusalama, kuwekwa zulia na baadaye kulindwa hadi itakapotumiwa tarehe 26 mwezi huu. Waandalizi wakiwemo wakuu serikalini walipazuru mchana huu. Alex Kubasu, Citizen Nipashe.